Kapindasum
Huyo tena ananipiga bado.
Bado anapiga?
Ananipiga.
Haina shida.
Ndio huyo. Enda tu kichwa chini kabisa.
Ndio.
Ni sawa tu, wacha waende. Wewe nini, twende tuchukue. Akae hapo kwa junction. Twende shule tuchukue gari. Twende tuchukue huyo mtoto.
Hatujatoka nje saa 3 na kuanzia saa 3 hatujakula lunch, hatujatoka nje, hatujatoka hata kwenda haja. Mpaka saa hii tunalala kwa nyumba ndani na bado tunasikia marisasi inalia. Tunaomba serikali tafadhalini mtusaidie sana kwa sababu tunaangamia na tunaelekea kufanya mtihani wetu wa kitaifa. Hata saa hii tunastuka tutafanya nini mpaka tufanye mtihani wetu ili tufuzu vyema, tunastuka sana.
Kemboi. Milio ya risasi ilisikika tangia asubuhi hadi saa 8. Tukakula lunch, after kumaliza lunch hatukumaliza hata 5 minutes, milio ya risasi ikasikika tena. Na kifaru ikakuja shule ikapiga risasi, na sisi wanafunzi tulikuwa tumelala chini, na wanafunzi wengine walikuwa wanalia kwa kuhofia maisha yao.
Ikoje?
Kwa majina naitwa Stella Chesire. Tangu asubuhi tumesikia risasi na kuanzia saa 5 mpaka saa 8 tukisikia risasi, tukapewa wakati 5 minutes tukaenda lunch. Na mimi ningependa serikali watusaidie, askari na serikali watuangalie hali ya maisha yetu. Na tungeomba serikali watusaidie juu next week tuko na exam ya kitaifa.
Wini, sasa sisi tangu asubuhi tumekuwa tukisikia milio ya risasi. Sasa kila mtu tukaanza kulala wote chini. Kila mtu akaanza kukimbia direction yake vile tulikuwa tumeelezwa, tukaambiwa ukisikia risasi tunakimbia unalala chini. Sasa kila mtu tukalala chini. Sisi hapa tutaendelea tukijua tu ya kwamba tumekuja hapa kusoma, na hakika kwa kuwa shule yetu haijawahi anguka, tutatia bidii zetu. Tunaomba serikali watusaidie na wasaidie juu tunatarajia wengine next year wakuja wasomea hapa.